Salama salimini.
Chota. Anataka nini? Magagio. Anasema
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Kuna yule aliyenipenda E Bwana, akanionyesha upendo.
Na wewe pamoja Kristo na wewe kweli mulangoni ingi nasema pamoja na wewe mimi pamoja mulangoni.
Tokea hapa nyumbani na sijui kuna nini, hata mimi sijui. Mzee mkasema labda mwanaye anajua, kwa niaba ya kina kaka, hata mimi sijui, lakini mimi nina furaha kwa sababu tukikaa hivi najisikia vizuri sana, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukikaa hapa nyumbani kukiwa na matatizo. Hatujaikaa tukiwa hivi, kuna jambo ambalo hata hatujui kuna nini. Kwa hiyo mimi nimejisikia vizuri na nimejua kabisa hili ni jambo kama la kifamilia hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuja. Mungu awabariki wote, familia yote. Mimi sitakuwa na mengi, sijajua mjumbe anataka nifanye nini, labda nimkaribishe mjumbe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nafikiri wote hapa, hata mimi kama alivyoongea mwanangu sijui mzee anajua. Kwa wote saizi hamu ni kumsikiliza yeye. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii nimkaribishe aongee. Karibu baba.
Haya. Ningelijua ningetafuta siku ndefu. Ningelijua kwa sababu na mimi sio Mungu anayejua yote. Nilikuwa nafikiri najaribu, kumbe ni kweli. Watumishi wa Mungu kwa sababu Mwakaleli wanaenda, watu wote wanaenda, nitawalazaje wote namna hiyo? Niwaambie nilichowaitia, ninataka kuwaunganisha wote kwamba nyinyi mjue kwamba baba yetu ni Mwaisabila. Ndugu wachungaji wangu Makanani, Makatage, Hata ningeita wote tu Wanyamwaisabila hapa bado hapa pasingetosha, lakini nimechukua pale mmoja akanisaidiage kusema kule kwamba baba ametuunganisha, kama sisi tunajitenga tujitenge wenyewe. Dadangu mmoja ameniuliza unatuitia nini? Kasema mtakuja kusikia hapa kama anavyosema mdogo wangu. Naye sikumwambia, na mawazo yalipokuja ya kuunganisha ukoo kama huu, kwanza kabla sijafika huko, nawashukuru sana wazee wa kanisa ninaloliongoza na washirika wote ambao nilipowaambia hawakusita kuja kunipikia chakula. Wakaniuliza mbona hujatuambia tuchange? Nikasema hiki sio cha kuchanga, ni cha kwangu binafsi. Kuna kitu nachokitaka kukifanya pamoja na nyinyi washirika wa hapa mkijue. Mkijue. Kwa hiyo nawashukuru sana, wamelala hapa wengine na wengine wamekuja asubuhi, ndio mtachangia baadaye. Baraka hii ninayoitafuta ni yangu mwenyewe, nataka kuwaunganisha tu, wala sio kwamba nimekosana na mtu, ila nataka kujua wewe kama unanikataa mimi, umeikataa familia hii yote hii, pamoja na wengine wanasema sisi wana sasa si mchungaji wetu. Na waunganisha kabisa kwamba fuateni nayo yafuata nayo yafanya. Neno la Mungu lasema, Paulo anasema mnifuate mimi kama nami nisiofuata Yesu Kristo. Wadogo zangu, dada zangu, watoto wangu nimewaita hapa, hakuna maneno. Ndio nimetafuta chakula kidogo, sio kama mmeshiba. Tafuta chakula kidogo kwamba usiwaite watu, alafu wanapoenda njiani kama walivyowaambia hapo, wewe Yesu, wage hawa wataanguka njiani njaa. Ndio akasema mimi hiyo njaa sijui. Mimi ninacho chakula changu, waketi chini tu. Mmoja akajitokeza, huku kuna kijana mmoja anauza mandazi au mikate miwili tu na visamaki vya mtoni hivi. Akasema waketi chini. Na mimi ndivyo nilivyofanya. Lakini kusudi langu kubwa, hata wachungaji Askofu Mwakanani, Mwakatage na wengine, nimewaita ndugu zangu mnisikie, nayotaka kuliweka jeshi hili liungane na kanisa langu na uliongoza, na wao waungane na familia yangu. Tusionekane wawili, tusionekane kusengenyana. Ndicho niko nasema mbele ya Mungu, nimewaita msisengenyane. Mimi umri wangu ni mkubwa, na waachia baraka hii, msisengenyane wote. Ni watoto wangu wa kiroho. Kazi hii ya Mungu wanangu nimeanza mwaka 61, wakati hujazaliwa wewe. Sijajuta. Tumeanza na huyu mama kwa masikini mkubwa, watu wengine walikuwa wanatucheka, lakini Mungu ametusaidia. Sasa tuna magari hayo hapo, lakini tulianza kwa tabu. Kwa hiyo nimeona muda wangu naenda, na nimeona kabisa kwamba washirika wa kanisa moja niona wanaanza kama wanatawanyika, wanatawanyika, wanaachana achana, nikasema Mungu nipe siku moja niwakutanishe watu hawa kwa pamoja, dada zetu, watoto wangu, kwamba mimi ni baba yenu. Nimewaita niwaache baraka yangu yote. Mtu yoyote asianze kuhangaika. Unaona eh? Kama una shida nitafute. Ninaweza kukusaidia. Usinilaumu. Sina fedha wala dhahabu, lakini maneno ambayo Mungu amenipa unaweza kuwa tajiri. Unaweza. Kama utaenda pamoja na kundi hili lote. Sasa hapa mimi nasema sio wengi, labda hawa ni wacha wawili hawachunga. Ninyi wote hapa ni familia yangu. Kama unataka mafanikio yako nifuate mimi sasa. Nimekuita hapa kukuunganisha na vikundi vyako ulivyo navyo. Usimhubiri mtu ubaya wake kanisani. Muite pembeni, kaa naye. Mwambie hili sitaki. Hili fanya hivi. Hili fanya hivi. Msigawanyike wazee wa kanisa. Msiwe makundi mawili kanisani. Nimekuja hapa nimewaita, ndio maana nimekataa kuwapeleka kanisani. Nimewaleta nyumbani ninakoishi ambako Mungu ananilinda. Nawaomba sana. Nisiseme sana kwa sababu alikuwa ananiambia rafiki yangu wa mwaka, anasema tutakuta magari yameisha pale kati. Nikasema Mungu atasimamisha magari mtayapata tu. Wale watu wa Mungu ili waache baraka hapo. Haleluya. Nasema mimi sisiwe na maneno, nilitaka kuwajulisha kwamba hakuna maneno. Sijagombana na ndugu zangu wa ukoo wangu kwamba labda tumekosana ndio nimewaita. Nimewaita niwapatanishe na Bwana Yesu. Muwe na kitu hiki. Huyu Aliniachaga Mwamlima alipokuwepo, akaniambia usimwache huyu. Nikasema lakini brother huyu nitaweza kweli? Lakini kweli ananiogopa kama Mwamlima. Ndio maana nimemwita ayaone ninayofanya hapa leo. Jamani, kwa sababu mnaenda Mwakaleli, tupunguze maneno eti. Tupunguze maneno. Lakini dada zangu wa damu na washirika wangu wa kanisa langu, nifuateni mimi baba yenu. Mimi simchukii mtu. Nimeona kwamba niwaambukize kama wewe unachuki sana na watu. Siku moja nimesimama kanisani, wasiojua kwamba nasema nini, wakati anaye huyu mzee huyu. Na nikasema hii anayeumia ni mimi. Sasa mnawaomba msipate dhambi kwa ajili ya mimi. Wote wanaonitukana msiwahukumu. Mhukumu wangu ni Bwana. Wengine walianza kuona kwamba ni kweli yaliyosema mzee ni ya kweli. Kwa hiyo na ninyi dada zangu na watoto wangu, hapa ndio nyumbani kwa babu yenu. Msikae miaka 5 hamjafika hapa, mlikuwa bado hamnijui. Nimesikitika, sijui mwanangu labda mtoto bado mgonjwa. Never.
Ndio, bado mgonjwa.
Basi nitakuambia kuanzia leo mtakapokuwa mkirudi Mwakaleli ambindwile Makowela na ndugu yako Kapoja na wale wengine wa dada zangu, semeni maneno haya kwamba alituita tu kutuunganisha. Hakutuita kwamba kulikuwa na majadiliano, labda amekosana na mke wake, labda na kanisa lake. Kanisa langu liko salama salimini. Hata ungetoka huko ukataka kumuingia mmoja, kuna umetoka wapi? Unataka kutukosanisha, we rudi huko huko. Wengine wanarudi huko huko. Kwa hiyo hiki kitu nimeona leo ndugu Mwakanani, Mwakatage, niwaambie nimewaita watoto wangu hao. Sina maneno nao wala sio nimekosana nao. Hata hivyo nasema wangesema walale hapa hapa tandika hapa. Kwa hiyo sasa hapana. Hamuwe nafuta familia ndogo. Hii yote ni familia yangu. Naona nianze na Mwakatage awasalimie, atamkaribisha mwenzake.
Amen.
Karibu.
Bwana asifiwe sana. Mimi mwenyewe nilikuwa na mawazo mengi. Ametuita kuna nini? Ameota ndoto gani? Kwa kweli anatupa mausia ya kupatana tuwe kitu kimoja. Na nikamwambia mama tuende, kwamba ukajifunze kitu kule, kuna mambo mazuri. Na mimi nimeyaona. Mungu awabariki sana. Ninasema asante kwa jambo hili Yesu Kristo. Wote ni Wakristo wa Yesu Kristo. Tunaishi pamoja. Leo ametuunganisha huyu katika Kristo. Tuende na amani ya jinsi hiyo. Usiongeze lingine, tupatane, tuwe kitu kimoja. Mungu akubariki sana. Tumeshiba, tumefurahi. Bila kupoteza muda, nimefurahi kumuona tena askofu wetu. Naona nimkaribishe, karibu sana. Umalizie mambo yote na kutuombea. Tusafiri kwenda Mwakaleli, tusafiri kwenda wapi, ili tufike salama. Karibu.
Baba Askofu Mwaisabila, Baba Askofu Mwakatage, wazee na viongozi na familia kwa ujumla wake ya baba yetu Mwaisabila, niseme amani iwe kwenu. Niseme mambo mawili kama sio matatu kwa kifupi sana. La kwanza ni mshukuru Mungu kwa ajili yenu, amewapa heshima. Yaani nimshukuru Mungu, niseme asante Mungu kwa ajili yenu aliyewapa heshima.
Amen.
Mumeheshimishwa katika taifa hili
Amen.
kwa ajili ya kupata cheti cha usajili. Ni jambo kubwa sana. Labda wale ambao hawajui mnaweza mkaona ni jambo la kawaida tu.
Msingeweza kusali, mlikuwa mnasali, hamkuwa rasmi.
Amen.
Yaani muone uzito wa kile mlichokuwa mnafanya na uzito wa hiki ambacho Mungu amewapa.
Na katika siku hii ya leo, kutokana na tukio kubwa tulilokuwa nalo hapa, baba yetu ama mchungaji wetu alikuwa na hafla fupi ya chakula tu cha mchana ambayo alitaka uwe na neno zuri la kulizungumza katika siku ya leo. Lakini kabla aseme, akaona ni bora tule na kunywa ndipo azungumze nini kusudi la yeye kutuita siku ya leo. Kusudi lake la leo alilotuitia sisi ni kutujulisha namna ya kuishi maisha ya upendo. Hilo ndio lilikuwa kusudi kubwa sana. Ametuunganisha, kutufanya tukae pamoja ili tufanye mambo kwa upendo, tuongozwe na upendo, tusifanye mambo kama maadui, tuishi kwa upendo. Hilo ndio lilikuwa kusudi kubwa. Shukuru Mungu, ndugu mtangazaji, kwa sababu ni jambo limekuwa surprise sana kwangu. Nimejifunza kuishi kwa upendo, kwa sababu upendo ndio amri kuu inayofunika yote. Mtu ukiwa na upendo utaishi vizuri na watu, hakutakuwa na ubaya wa aina yoyote. Nimejifunza kuishi kwa kweli. Mzee huyu amekuwa ni mzee wa ajabu sana.
Lakini Mungu ameniponya sasa, serikali imenipa na nina usajili.
Ni mzee ambaye anatofautiana na watu wengi, watu wengi sana, hasa wenye hadhi yake.
Kwa hiyo tarehe 26 mwezi wa 6 ndio
Wengi sana wamekuwa ni watu ambao wakiwa wanaishi na watu kwa mipaka. Yeye hana mipaka, anaishi na watoto, anaishi na matajiri, anaishi na maskini, anaishi na wenye vyeo na wasio na vyeo, anawachukua wote kama familia. Hicho kitu ni cha ajabu sana kwa mzee huyu.
Kiwe sana basi, nikutakia wakati mwema.
Nakushukuru sana.
Mungu akubariki sana. Nadhani umekula umeshiba.
Bila shaka niko vizuri, niko vizuri.
Wewe nakufahamu wewe ni mwembamba, lakini leo naona umeongezeka.
Leo nina maongezeko.
Okay, nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Nakushukuru sana. Karibu sana.
Asante.
Amen.
Yaani huyu mzee ukiangalia sana ni mzee mwili, ila roho ni kijana.
Lo.
Tena anaweza akawa kijana si wa miaka mingapi, kwa sababu vitu anavyotema ni vitu OG.
Sawa kabisa.
Yaani nimejifunza kwamba ili ufike mbali uwe na upendo na umoja, shirikiana na wenzako, usiwe peke yako.
Tunaona kabisa. Kama mnavyoona nipo na mwanadada mwanamama hapa. Kama kawaida. Basi tupo mahali hapa kama mnavyoona watu wanatabasamu kubwa, watu wanafurahi. Ila sasa huyu ndugu atajitambulisha mwenyewe yeye ni nani. Yamkini ni ndugu na mzee wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Amina.
Kwa majina naitwa Debora Asumusenie Mwaisabila. Nampenda sana Yesu. Mimi ni mtoto wa mzee Mwaisabila. Tulikuwa hapa nyumbani, baba yetu alitamani kukaa na viongozi wake wa kanisa, wa idara mbalimbali na wachungaji, akizungumza nao kwa habari ya upendo. Kwa hiyo mzee akawa ameandaa chakula chake cha mchana ili azungumze na watoto wake kwa habari ya upendo na kuambia hawa watoto wake kwamba Mungu wa mbinguni amemkumbuka, amempatia usajili wa kanisa. Kwa hiyo leo kulikuwa na furaha isiyosemekana, maana Bwana Yesu alikuwa anamshukuru Mungu leo kwa ajili ya jambo hili tukufu sana ambalo limefanyika. Mzee ukiangalia sana ni mzee mwili, ila roho ni kijana.
Lo.
Tena anaweza akawa kijana si wa miaka mingapi.
Sawa kabisa. Baba shikamoo.
marhaba.
Ndio. Naendeleaje baba?
Naendelea vizuri sana.
Naona leo kulikuwa shughuli hapa.
Kulikuwa shughuli hapa, nimewaita
Baba, umewaza nini kufanya mambo kama haya? Kuwaita watu washirika, wazee wa kanisa, viongozi, mpaka ndugu kutoka mbali kule.
nilikuwa nimefanya hivyo kusudi langu la moyo wangu, nataka Mungu wangu awakumbuke watoto wangu, wawe na vitu vya thamani kama wanavyoona wao.
Amen.
Masembe, Mungu ananipenda tena, ananiletea mawazo ambayo sio ya kumuumiza mtu, na najua kabisa Mungu atawakumbuka watoto wangu pamoja na kanisa langu, kwa sababu wametenda matendo makubwa hapa, wamepika tangu jioni mpaka asubuhi na watu wamekula, nikawa na hofu kwamba watashiba.
Amen. Amen.
Naona wanasema wameshiba, wameacha na kuacha.
Naona mzee una mawazo ya ujana lakini umri umeenda, kwa sababu vijana ndio wanaofanya hivyo kwamba ngoja nitengeneze Chakula nile na wenzangu cha mchana, lakini nashangaa wewe umefanya haya.
Nimefanya haya, kanisa langu limekula, wachungaji wa kina Mwakatage, Mwakanani wamekula na wake zao.
Kwamba ngoja nitengeneze chakula nile na watu wengine na kanisa.
Sasa hizo baraka nafikiri na sasa nimeona niliposema mwende, nikaona wale wa Mwakaleli kama wanasinyaa kwamba watapata nimewambia hapana, mlale.
Kaka ndugu, hapana. Mungu lazima kukumbuke.
Watalala, watalala.
Amina, amina, amina.
Kwa hiyo Mungu Bwana amenikumbuka. Aise, Mungu amenikumbuka.
Kuna jambo nimelisikia la kuhusu usajili. Nimelisikia sikia na kuliona kuona pale umegusia kuzungumza.
Nimesajiliwa, nina cheti yangu iko hapa nyumbani.
Hapa ndani hapa.
Hapa.
Saizi upo huru kwenda kokote kule hadi nje ya nchi kabisa.
Hata mitandao imeenda mpaka Marekani.
Kufungua kanisa la EGGCI. Sawa kabisa.
Baadaye mtaona wamishonari wanakuja.
Amen.
Maana wamishonari wanachotaka ni usajili.
Amen.
Sio kwamba watakuja. Na mimi nitaanza kuuliza uliza wale ndugu zangu akina Jones kama wako hai, naanza kuwatafuta. Kanisa lenu litakuwa na watu ambao hamjawahi kuwaona.
Amen.
Lakini wote ni uvumilivu wangu.
Uvumilivu.
Maana nimetangazwa kwamba nakufa. Napumulia mashine kwa sababu ya dini tu. Lakini Mungu ameniponya. Sasa serikali imenipa na nina usajili. Kutangaza lazima makao makuu Dodoma.
Amen, amen.
Hatuendi kuchagua, naenda kulitangazia umma wa Watanzania.
Unatazama hapo mtazamaji wangu wa AJM TV Online. Nadhani mwezi wa 6 hili jambo linaenda kuwekwa wakfu, basi usiache kufuatilia. Baba, kwa mwezi kabisa.
Na naomba Mungu wangu wa mbinguni aniache hai. Siombi kufa mimi kwa kweli. Kusudi la moyo wangu, watoto wangu, nyinyi wote, baraka hii haitakuja tu kwenye familia ya Mwaisabila peke yake, kwa kanisa zima.
Amen.
Watu waliofanya kazi hapa nyumbani usiku wa leo, nimeshangaa sana. Kichwa kinakaguliwa kama nguo, hata kichwa kimeliwa vizuri.
Kimeliwa hadi kichwa.
Na siombi kufa mimi kama yule Simon akasema, sasa Bwana, macho yangu yameona wokovu. Alitaka kufa. Mimi sitaki kufa ndugu yangu. Ninataka niishi miaka mingi kuanzia hapa miaka mingi.
Miaka mingi ndio.
Nyie mzeeke, mimi hapana.
Hapana. Baba, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Ninashukuru sana kwa kuongea na wewe.
Bwana.
Ndio, ubarikiwe sana.
Amina baba.
Asante.
Na wewe ubarikiwe.
Amin.